Mambo vipi Mtanzania, karibu tena katika mwendelezo wa movie ya UMBAMBAMBA. Leo ikiwa ni episodi ya 5, tunaendelea pale pale ilipoishia episodi ya 4. Episodi ya 4 ilishia pale ambapo Chandimu anamwambia mpenzi wake yule Mafo kwamba ni kwa nini amemuita wakutane sehemu kama zile, na pia anajua kwamba familia zao zote mbili hazipo katika hali nzuri. Anamwambia kwamba inawezekana vipi akamwita pale na ilingali akitokea pale baba yake, je, anamweka yeye vipi na familia yake katika mazingira magumu? Na anamwambia kwamba yeye pia ni bibi harusi mtarajiwa, inakuwaje na anamuita mazingira kama yale? Mafo naye anamwambia kwamba amekataa kuolewa, na Chandimu naye anabaki kwamba akiduaa, na anamuuliza kwamba je, sawa, ni jambo gani hilo ambalo alikuwa anataka kumwambia? Naye Mafo anamwambia kwamba Chandimu ana mimba yake. Yeye dadake nani Chandimu anatokea na anasikia kwamba Mwanne akiongea kwamba ana mimba ya Chandimu. Sasa naye Mwanne anamuuliza kwamba yeye Mafo kwamba ana mimba. Ghafla anatokea dada yake yeye Chandimu na kusikia kwamba Mafo akisema ana mimba. Naye anatamaki na kumuuliza kwamba je, una mimba? Yeye Mafo anamwambia Chandimu kwamba amnyamazishe dada yake na amwambie kwamba mambo haya hayamuhusu. Yeye Chandimu anamforce dada yake kwamba aende nyumbani aachane na haya mambo ambayo ameyasikia. Akati akiwa akiondoka, naye anatokea mjomba wake Mkojani, naye anakuja na wakuta yeye Mafo pamoja na Chandimu wakiwa wote wawili. Upande wa pili huku dada yake yeye Samofi anampigia simu na kumwambia Samofi kwamba afike nyumbani, kuna jambo ambalo wanataka kuongea. Samofi anafika nyumbani kwa dada yake na kutamaki, na anamwambia dada yake kwamba kuna jambo gani hilo ambalo unaniitia nifike sasa hivi, kama anakuwa ana wasiwasi fulani hivi kuhusu jambo ambalo anaenda kuambiwa na dada yake huyo. Kwanza dada yake anamwambia kwamba asimfikirie vibaya kwa kile ambacho atamwambia, na hakufikiria kufanya na wala alifanya sio kwa maana mbaya. Na anamwambia kwamba kipindi kile ambacho Samofi alikuwa anaumwa alitumia pesa zake zote za akiba mpaka zikaisha. Na anamwambia kwamba alivyokuwa ameishiwa pesa alitafuta njia ya kwenda kukopa kwa mtu ili apate hela za kumsaidia kaka yake huyo katika matibabu. Na anamwambia kwamba alivyoenda kukopa kwa mtu hakwenda mikono ya hivi ya bure bure, kwa sababu ukienda kukopa kwa mtu ukienda hivi hivi hawezi kukuelewa, lazima uende na kitu ambacho kitakuwa ni cha uthibitisho. Na anamwambia kwamba ile nyumba ambao yeye Samofi anaishi ni aliiweka bondi kwa ajili ya kupata pesa ya kwenda kumtibu. Samofi naye anatamaki na anamwambia kwamba ile nyumba ninayoishi mimi ni uliweka kweli bondi kwa ajili ya kwenda kuniuguza mimi. Upande wa pili huku kwa Chandimu pamoja na Mafo walivyokutwa na mjomba wake, anaanza kuwauliza sasa kwamba wao ni vipi, yani hapo wamekaa wanasubiri nini? Na wao wote wawili kama wanatetemeka hivi na wanatahamaki. Ye Mafo anamwambia kwamba ni wamekutana tu njiani na wakawa wanawasalimiana, kwani kuna ubaya? Sasa mjomba wake naye anashikwa na hasira na anaanza kumpiga yeye Mafo pamoja na yeye rafiki yake ambao walikuwa wote pamoja. Anazidi kuwatembezea kibano wote wawili na anamshika yeye mtoto wa Mkojani, yeye Chandimu, na anamwambia kwamba asije akamzoea huyu mjomba wake, na anamsachi pale huku akiwa anaendelea kumpiga. Huku akiwa anaendelea kumpiga, yeye Mafo anamuonea huruma na anamwambia mjomba wake kwamba amuache, ila mjomba wake naye asikii na anazidi kuendelea kumpiga. Akawa anazidi kumpiga, mwisho wa siku akamwacha na akaanza kukimbia. Naye akageukia kibao kwa Mafo na akamwambia kwamba hiki ambacho amekifanya sasa hivi hakijaishia hapa, kitazidi kuendelea. Mkojani anaenda nyumbani kwa Samofi na anamkuta mtoto wake yule mkubwa na anamwambia kwamba we mzee, vipi, mbona unaingia hapa kama unaingia nyumbani kwako?
Naye mama yake anatokea na anamwambia kwamba mwanaye yule ni maneno gani ambaye anamwambia Mkojani. Mama yake naye anamwambia Mkojani kwamba kila kitu ambacho alichokuwa anamfanyia mume wake wameshakijua. Sasa ni kitu gani ambacho anakitaka zaidi amekuja kukifuata. Huku Samofi pamoja na shangazi yake wanazidi kuongea, na Samofi anamwambia kwamba alifikia sehemu ambapo ni pakubwa sana mpaka kutoa nyumba ile kama bondi kwa ajili ya kupata pesa ya kuendelea kumtibu Samofi. Ila dada yake anamwambia kwamba uhai wake ni kitu bora sana kuliko hata hiyo nyumba, ndio maana akatoa kwa ajili ya kupata pesa kwenda kumfanyia matibabu. Na anamwambia kwamba lengo la kumuita hapa ni kwamba alishindwa kulipa ile deni ambalo alikopa, ikasababisha kwamba ile nyumba akabidhishe kwa mtu ambaye alimkopa ile pesa. Samofi anazidi kumwambia dada yake kwamba ni kwa nini anamuumbua, wametoka kumzika mama siku sio nyingi na bado anazidi kubaki tu na mawazo kwa sababu dada yake ameshauza ile nyumba tayari. Samofi anazidi kumwambia kwamba yeye tayari sasa hivi ana familia na familia yake ataipeleka wapi? Aanze kupanga sasa hivi wakati ana familia ambayo inamtegemea kwa kila kitu, ataweza kuilisha huku na kuendelea kulipa kodi. Samofi naye anazidi kumwambia kwamba ni kwa nini hakumwambia mapema. Dada yake anamwambia kwamba hakumwambia mapema kwa sababu alikuwa anajua akimwambia na yeye alivyokuwa mgonjwa angezidi kumuumiza zaidi. Dada yake anazidi kumwambia kwamba yeye mwenyewe anaumia kwa kupoteza ile nyumba yake, yani mali yake, lakini anasema ni bora ameipoteza kuliko angepoteza uhai wa Samofi. Na anazidi kumwambia kwamba haoni kama amekosea, ila anaomba amsamehe kama endapo yeye Samofi ataona kwamba dada yake huyo amekosea. Samofi naye anamuuliza kwamba sawa, umeiuza, mmiliki wa hiyo nyumba ni nani? Dada yake naye anamjibu kwamba mmiliki wa ile nyumba ni yule jirani yetu pale ambaye ni Mkojani. Samofi naye anapatwa kama na kigugumizi, kama kuna mtu amemshtua hivi kidogo. Anawaza kwamba Mkojani hapa nimeshaumbuka. Anafikiria kwamba timbwili lililopo kati yake na Mkojani, alafu nyumba anayoishi yeye ni Mkojani ameinunua. Anawaza kwamba jinsi gani mambo atakavyoendelea atakuwa ni balaa zaidi. Mkojani anamjibu huku mtoto wa Samofi kwamba kwa nini anaingia bila kubisha hodi kama nyumbani kwake. Mkojani anamwambia kwamba ni kweli nimeingia bila kubisha hodi kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Na Mkojani anamwambia kwamba wasichokijua ni kwamba kuanzia sasa hivi wanavyoongea ile nyumba wanayoishi ni mali ya Mkojani. Mke wake Samofi anamwambia kwamba Mkojani ni kwamba amechanganyikiwa au vipi? Mkojani naye anamwambia kwamba hapana, hajachanganyikiwa, ila ni wao walichelewa kupata taarifa kwamba ile nyumba Mkojani alishauziwa toka kitambo. Na anazidi kumwambia kwamba mke wa Samofi kwamba umiliki wa ile nyumba hata mume wake anaujua kwamba nyumba anamiliki ni Mkojani. Hata ndugu yake ambaye ni Gisela aliyekopa pesa kwa Mkojani anajua kwamba ile nyumba sasa hivi ni mali ya Mkojani. Hapo hapo kabla Mkojani hajaondoka kwa nani, yeye mke wa nani wa Samofi anapokea simu kutoka kwa bwanake ambaye Samofi, na anamwambia kwamba ni bora amempigia kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea hapo nyumbani hayaelewi. Anamwambia kwamba Mkojani amekuja na kudai kwamba nyumba ni ya kwake. Naye Samofi anamjibu kwamba ni kweli hiyo nyumba sasa hivi ni mali ya Mkojani. Mke wake anatahamaki na kudai kwamba hawajui watafanya nini kwa mambo haya ambayo yanazidi kutokea kila siku. Huku upande wa pili napo yeye Mafo pamoja na mjomba wake wanavutana hivi kama kwenda nyumbani. Yeye mjomba wake ana kama anamsukuma hivi Mafo na kama kuanza kumlalamikia kwamba ni kitendo gani ambacho alichokuwa amekaa anaongea na ule mtoto pale ambaye ni Chandimu. Anamwambia kwamba anko wangu ambao ni baba yake Mafo, yeye Mkojani, je, angewakuta pale ni kitu gani ambacho kingetokea? Wewe unajua kabisa anko hawapatani kabisa na ile familia ya wale watu, alafu unakaa karibu nao. Nyumbani kwa kina Kamugisha, Kamugisha anaonekana kwamba akiwa amekaa sebleni Na ana mawazo mengi, anawaza kuhusu mambo ambayo yanazidi kutokea pamoja na kufanyika kwa harusi yake, vyote kwa ujumla. Anawaza kwa jinsi gani alivyoenda kwa Mkojani na maneno aliyoyapata kwamba anaenda tu bila kutoa taarifa, na je, mara nyingi vinafanyika vikao vya siri vya ndani ya familia na hajatoa taarifa, nini ambacho kinaweza katokea. Wakati akiendelea kuwaza, mamake anatokea ghafla, anamwambia kwamba atakuwa katika hali hiyo mpaka lini, kwa sababu ni ndani ya wiki sasa imeshafika na hata kula hali vizuri, anakuwa katika mawazo muda wote. Kamugisha naye anamjibu mamake, anamwambia kwamba yeye anafikiri atawezaje kula katika hali kama ile ambayo anapitia. Anazidi kumwambia mamake kwamba anakuwa na mawazo na anahisi kila kitu kinamshinda. Anasema kwamba hana hamu ya kitu chochote kile. Mamake anazidi kumwambia kwamba pamoja na hayo mwanaume inabidi tu awe na subira. Ila Kamugisha naye anamwambia kwamba awe na subira kwa kitu gani hicho ambacho anachokisubiri siku zote. Mke wa Samofi anamwambia Mkojani kwamba sawa, ni ya kwako, kwa hiyo umekuja kutuambia tuhame au vipi? Mkojani anakataa na anamwambia kwamba hapana, sijaja kwa sababu hiyo, ila nimekuja tu kuwapa taarifa kwamba hii nyumba ni mimi sasa hivi namiliki, na kitu kinachofuata ni mtaanza kulipa tu kodi kama wapangaji wengine. Anazidi kuambia kwamba yeye hana baya na anazidi kuwapenda hii familia kwa sababu anajiita yeye ni mtu wa peponi. Anamwambia kwamba hana baya na wala hana mbambamba na hii familia, anachotaka tu ni utaratibu wa kulipa kodi ufuatwe. Mke wa Mkojani anamuulizia yeye mtoto wake Mafo kwa dada yake yeye Kende, anamuita na anamwambia kwamba huyu mtoto yuko wapi, mbona huku ndani toka muda nimesikia kimya, hakuna mtu yoyote? Naye anamjibu kwamba hajui alipo. Mama yake anadai kwamba huyu mtoto sasa anaondoka anaenda wapi, wakati anajua kwamba yeye ni bibi harusi mtarajiwa na anatakiwa akae hapa mpaka pale ambapo atakapokuja kuchukuliwa na kuendelea na familia yake nyingine. Anazidi kumlalamikia yeye dada yake kwamba inakuwaje anamwachia mdogo wake na yeye aondoke. Dada yake anazidi kumwambia kwamba yeye ni mtu mzima, kwa hiyo mimi siwezi kumfuatilia kila mara. Mama yake naye anadakia anamwambia kwamba yule ni mtoto, ana utu uzima gani sasa hivi? Kama angekuwa na utu uzima angekuwa sasa hivi ndani ya familia yake na hamna mtu ambaye anambughudhi. Na anazidi kumwambia kwamba yeye ni mtoto na ndo maana mpaka sasa hivi yupo hapa nyumbani. Anamwambia kwamba amwangalie na ikiwezekana ampigie simu mahali alipo ili arudi nyumbani mapema mno. Yeye Chandimu pamoja na dada yake wameitana pembeni na kuanza kuelezana kwamba mambo yaliyotokea pale, kwa sababu dada yake aliwafuma yeye Mafua akimwambia kwamba Chandimu ana mimba yake. Ila Chandimu anamwambia dada yake kwamba yeye mwenyewe haelewi kwa sababu pale alivyowakuta yeye ndo alianza kumuelezea kwamba ana mimba na yeye haelewi kwamba hiyo mimba aliipata lini. Na anazidi kumwambia kwamba Chandimu kwamba kile ambacho nimekisikia je ni kweli? Na anajiuliza kwamba walikuwa wanakutana wakati gani? Anazidi kumchokoza na anamwambia tuachane na hayo. Anamwambia kwamba kwa hiyo yeye Mafua ana mimba na tutarajie kuitwa mashangazi hivi karibuni. Huku nyumbani kwa kina Kamugisha, Kamugisha bado haelewani vizuri na mama yake kwa sababu anamwambia aendelee kuwa na subira, ila Kamugisha anamwambia kwamba ni subira aina gani ambayo natakiwa niendelee kuwa nayo ambayo haifikii mwafaka mpaka leo. Ila baba yake naye anakuja na kumwambia kwamba mwanaye yeye Kamugisha kwamba ameshaupatia ufumbuzi wa swala lake ambalo linamsibu, na anamwambia kwamba swala lake litafikia tamati hivi karibuni na litaisha kabisa. Na anamwambia kwamba maana anaenda kwa wakwe zake na watajadili hili jambo na watalipanga litakaa sawa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kamugisha anaonyesha tabasamu kwamba kwa kusikia maneno ya mzee wake anamwambia, na anamwambia kwamba mzee, maneno unayosema ni kweli au vipi? Ila mama yake naye anamwambia kwamba muamini baba yako kwa maneno ambayo anakuambia.
Na Kamugisha anamwambia kwamba hili jambo ambalo baba yake anataka kufanya kidogo linaleta faraja ndani ya moyo wake. Huku nyumbani kwa Samofi Mkojani, ambapo ni nyumba yake kwa sasa hivi, ambapo ameshauziwa na dada yake ule Samofi, anazidi kuwasisitiza tu kwamba usafi na nidhamu ni kitu cha muhimu katika nyumba yake. Ni lazima waambiwe kwa sababu hiyo nyumba yeye ndo anamiliki kwa sasa hivi. Na anazidi kuambia kwamba yeye ni mstaarabu, wasije wakataka afanye vitendo ambavyo ni vya kikafiri. Na anawaambia kwamba wafanye ustaarabu ili wazidi kuelewana vizuri. Ye Chandim na dada yake huku bado wanabishana, na anaongea kwa nguvu, anamwambia kwamba ye Mafua amekwambia hiyo mimba ni ya muda gani? Ghafla naye Mkojani ametoka kule nyumbani kwa Samofi na anasikia masuala ya mimba na anatamaki, anamwambia kwamba mimba. Mkojani anawakaribia taratibu na anawashika wote wawili vichwa vyao na anawaambia, je, hii mimba ina muda gani? Na episodi ya 5 ndo inaishia hapo. Kwa hiyo usiache kufuatilia episodi ya 6 kujua nini ambacho kitakachoendelea zaidi.